African yeye amesema kwamba wao wapo radhi kabisa kumfana vibaya kwenye kikosi cha Young African dhidi ya Al Hilal. Waswahili wanasema siku zote kwenye safari yoyote ile ambayo ya mtu mzima sio safari. Mkono wangu wa kulia hapa nipo na mzee wangu hapa. Wazee ni dawa bwana. Wazee hawa bila ya kuto kuwepo katika mazingira kama haya, na hakika kabisa mambo hayatokuwa vizuri. Mzee wangu, habari za uzima?
Habari mzuri tu bwana.
Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Kwa jina unaitwa nani?
Yahaya Hussein Mpayage.
Yahaya Hussein Mpayage.
Naam.
Wewe ni shabiki wa Young African na jezi yako inaonyesha dhahiri kabisa wewe ni shabiki wa Young African Na ni mwanachama pia.
Sana. Sana.
Mnaenda kucheza na Al Hilal kutoka pale Sudan. Mchezo kwanza unautazama vipi?
Nautazama kwa makini sana na najua fika hakuna tatizo, nina shida tu.
Hapa nimesikia sikio langu unaitwa mzee wa kamati. Hii kamati hebu wafafanue wa Tanzania.
Hii kamati ni kamati ya ufundi.
Ndio.
Na sisi sote ni wafundi. Mafundi. Kuanzia wazee mpaka vijana ni wafundi.
Kwa hiyo huyu Mwarabu huyu tunampiga ngapi?
Tatu. Wala sio na wasiwasi.
Magoli Haya ni maneno ya mzee wa kamati.
tatu.
Yeye ameshagongelea msumari hapo, amesema kwamba huyu Mwarabu aje tu, wao hawana wasiwasi na hakika yeye wanaenda kumpiga 3-0. Magoli yako haya matatu, nane na nane anashinda?
Kwanza anashinda Mayele.
Mayele. Mwingine?
Mwingine anashinda Fei.
Anaitwa Faisal Abdallah Feitoto ambaye yeye pia ni mwangamizi miongoni mwa yale magoli matatu. Nijaribu kuangalia nyuma na huyu hapa, huyu ni Kanasa hapo kwenye mtego wangu. Ndugu, habari za uzima?
Mzuri, habari yako?
Unaitwa nani?
Naitwa Kilian Nicholas Ndomba.
Kylian Mbappe ama?
Yule mwanangu.
Yule mwanangu.
Mwanangu. Yule mwanangu.
Mnaenda kucheza na Al Hilal ya pale Sudan. Mchezo kwanza unaotazama vipi?
Mchezo ushaisha.
Kwanza tiketi ushakata?
Hilo sio la kuuliza.
Unayo?
Yaani hilo sio la kuuliza.
Wanasema umeshachanja.
Yaani kila kitu kishaisha. Tunachosubiri tu bwana ingieni.
Kabisa.
Kwa tushamaliza kila kitu.
Wewe kwa mtazamo wako anaenda kufa ngapi huyu Mwarabu?
Sio nyingi, tatu tu.
Kwa nini tatu? Kila mmoja anasema tatu.
Ndo hapo hapo alipoangukia, alipoingilia na atatokea hapo hapo tatu.
Huenda itabadilika labda kesho Jumatatu mpaka kufikia tarehe 8, huenda ikawa kamati ikabadilisha matokeo.
Haiwezi kubadilika. Ukipanda mpapai utakuwa mpapai tu. Haiwezi kubadilika.
Unasema?
Ukipanda mpapai hata ukikua utaota mpapai huo huo. Tatu hizo.
Anasema kwamba ukipanda mpapai basi hakika utaota huo huo mpapai. Usitegemee eti upande mpapai uje kuota mwembe ama mbilimbi. Haya ni maneno ya mashabiki wa Young African kaelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Tipo na afisa habari aje kutuambia tarehe 8 safari itaanzia wapi?
Sahihi kabisa, tarehe 8 safari yetu itaanza tawini na wanachama wote wa tawi la Yanga Mbagala Kipati wataanza hapa. Yaani kiujumla wanachama wote washakuwa na tiketi na lazima tukaujaze uwanja. Lazima tukaujaze uwanja.
Katika orodha yako we kama afisa habari wa tawi hili, nani na nani ambaye mpaka hivi sasa bado hawana uhakika wa kwenda kushuhudia klabu yao ya Young Africans?
Yaani kwa hapa sasa hivi hakuna mtu ambaye hana uhakika. Watu wote wana uhakika isipokuwa tu ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu kufika hai na tukiwa salama, yani shughuli zote tunaenda kumaliza pale kwa Mkapa.
Na unaweza kuambia Watanzania pale endapo huenda ikawa mwanachama ambaye au ni shabiki wa Young African anahitaji kuja kujiunga na tawi lenu, utaratibu uko vipi?
Sasa hii utaratibu upo wa kawaida. Atakuja kuonana na viongozi hapa. Kikubwa zaidi anachotakiwa afate taratibu ambazo sisi binafsi tumezipanga pamoja na klabu yetu. Atakuja kujaza fomu, atalipia kadi na mwisho wa siku atakuwa mwanachama wa Dar es Salaam Young Africa.
Mwambie shabiki wa Young African ambaye yeye bado hana uhakika na klabu yake kufika robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Bana mikia mmeumia kwa sababu sisi Mikia wanajulikana.
Mikia ndo nani sasa huyo? Nani?
Wanajulikana.
Yupi huyo?
Ukimwona manyoya unajua ameliwa huyo. Wekundu wa Msimbazi wale.
Klabu ya Simba ndiyo klabu pekee iliyofika katika michuano ya klabu bingwa mara tatu mfululizo Tanzania.
Ndio.
Young African unasota kufika robo finali.
Yaani sisi kawaida tunachofanya. Unajua ukienda vitani unatanguliza kwanza yani wale makuruti. Alafu mwisho wa siku wao ukija kuingia kanali shughuli za kwa zimeisha. Kwa hiyo sisi tunatanguliza wale miaka mitatu. Sasa kuanzia mwaka huu nakuhakikishia Nakuhakikishia mpaka miaka 5.
Unanihakikishia mimi au unawahakikishia mashabiki wa Yanga wenzio?
Yaani sio mashabiki wa Yanga tu, mashabiki wa Yanga, wa Simba na wengineo wote. Lazima. Yaani tumejipanga, uongozi umejipanga, wachezaji wamejipanga, wanachama tumejipanga, mashabiki vibe ndo kama kawaida, tunatisha.
Kama ungevaa kiatu cha Profesa Nasreddine Nabi, kikosi cha kwenda kuiangamiza Al Hilal, tutaje kikosi chako?
Sahihi kabisa. Kikosi ya Dar es Salaam Young Africa siku ya tarehe 8 pale golini lazima kae Mdaka Mishale.
Nani huyo?
Djigui Diarra Ndo atakuwepo pale.
Ndio.
Alafu namba 2 Juma Shaban Soda ya Pemba. Namba 3 namweka Kibwana Shomari. Namba 4 anakaa pale Bakari Nondo Mwamnyeto. 5 anakaa Dickson Job. Namba 6 anakaa Yani Kibangala. Nambari 7 tunamweka kule nani Jesus Morocco. Sawa. 8 anaenda kusimama Khalid Aucho. Sawa. 9 anakaa mwenyewe Fiston Kalala Mayele.
Mzee wa kutetema.
Lazima unapiga papa alafu unadondoshea vitu.
Na namba 10 nani?
Namba 10 anakuja Feitoto na 11 atakaa Aziz Ki.
Kwa hiyo Feitoto atakaa behind striker namba 10, alafu mkono wa kushoto atakaa Stefano Azizi Ki.
Azizi atakuwa anaingia ingia kwa ndani kidogo, lazima ibe kuingia kwa ndani kuwasumbua wale Waarabu. Waarabu washaisha wale.
Kipindi hiko kikosi cha wachezaji wa akiba wako nje.
Sahihi kabisa. Kule unakuja kuna Twalibu Msheli goalkeeper namba 2 atakaa pale.
Golikipa namba 2.
Sawa bwana. Alafu nani Tuisila atakuwa yupo pale nje vile vile. Sawa bwana. Farid Mussa Maliki na wengine wengi. Maisha atakuwa yameendelea vizuri kabisa.
Huyu ni afisa habari wa tawi hili la Mbagala Kipati, amenipangia kikosi chake. Una kikosi tofauti na hiki?
Hapana, yani ndio hicho hicho kinachowaua Waarabu.
Una kikosi tofauti na hiki?
Hicho hicho.
Wote wamekubaliana na hiki ambacho kikosi alichokiandaa afisa habari wa tawi hili la Mbagala Kipati. Hapa tulikuwa tunazungumza na mashabiki wa Young African na hususan wanachama wa mashabiki wa Young African. Naweza kusema kwamba wamenifurahisha kwa mengi ambayo wao waliweza kuyazungumza. Hakuna dua labda hivi kuiombea klabu yenu siku ya tarehe 8?
Sasa hii dua ipo na
Basi tunaomba mzee ambaye kidogo yeye ambaye aweke ubani kidogo.
Sahihi kabisa. Mzee hapa yupo na mambo atakuwa mazuri.
Basi mpelekee mic huyo katibu.
Mheshimiwa, asante sana, asante sana Mheshimiwa Mzee Juma tu hata una kidogo bado hajasikia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Lillahi Rabbil Alamin. Rahmanir Rahim.
Arrahmanir Rahim.
Maliki yawmiddin.
Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Amin. Hadrat bi sayyidina Maulana Muhammad.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya wal amwat innaka karibu mujibu dawat ya qadhi al hajjati ya karibu ya rabbil alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad din wa adhabal qabr wa adhabal faqr warzuqna an-nadhara ila wajhil karim. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie ushindi wa siku ya tarehe 8 kwa uwezo wako, kwa karama zako, kwa neema zako ya Rabbil Alamina. Pia wanayanga wote wafike pale kwa ajili ya kushangilia goli 3. Kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu tujalie kwa hili. Hatuna mwenye kumuomba isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu. Tujalie ya Rabbi, wewe ndo hakuna mwenye kushindwa kwako, wewe ndo mwenye kushindi kwa uwezo wako, kwa baraka zako, kwa neema zako. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim. Alhamdulillah.
Ni dua hilo ambalo limepigwa hapa kwa mashabiki na wanachama wa Young African. Walikuwa wanazungumza mengi. Dua hili bwana, wamesema kwamba wao anasema kwamba iwe jua na iwe mvua. Siku zote lazima tuwe na upande wa pili. Tupo na kiongozi hapa kwa imani nyingine, naye pia hatuambie, atupigie dua kutokana na imani ya kwake. Karibu.
Asante. Tuombe wana wa Mungu.
Mtakatifu, mtakatifu, wewe Mungu wa rehema, Mungu ulioziumba mbingu na nchi. Tazama watumishi wako wana Young Africa, tunajiweka mikononi mwako, hasa kwa ajili ya mechi yetu ya tarehe 8. Mungu tupe nguvu. Tunajua wewe ni kimbilio letu. Waarabu watafungwa goli 3 kwa uwezo wako Mungu. Tazama tunafungua milango ya baraka katika upande wa viongozi wetu, kuwe na umoja, kuwe na mshikamano. Hata katika tawi letu kuwe na umoja, kuwe na mshikamano. Tumeomba hayo kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Hilo ni dua ambalo limetokwa kupigwa na mwanachama wa club ya Young African. Mimi niweza kusema tu nishukuru kwa wewe ambaye wote ulikuwa unatufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa ambapo tulipokuwa tunaweka karibia kuweka nukta. Nikushukuru popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Nilikwambia mara kwanza unaweza kutufuatilia kwenye peji zetu mbalimbali kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Inkimedia TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye website yetu ya www.inkimedia.co.tz, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi, huwezi kuwa mjanja bila kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Inkimedia TZ kwa upande wa YouTube ili kuwa wa kwanza kuweza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Shukrani zangu za dhati ziende kwa Airtel. Airtel bwana, wananipa kile kitu ambacho kinachostahiki kukipata kwa wakati wowote ule ambao mimi nipo hapa.
Wananchi, iwe jua iwe mvua, lazima kama Mayele.
Hebu kwanza.
Gola kwanza, gola kwanza.
Ukitaka kufurahi bana, njoo da Yanga Afrika. Ukitaka kufurahi njoo da Yanga Afrika. Usikae na pressure, usikae na ugonjwa wa moyo. Ukitaka.